Are you? I hope you're doing fine. Kwa hiyo hii ndio price yetu ya Dogs. Kwa wale wote ambao walikuwa hawaamini na wote wale ambao walikuwa hawaamini kwamba hiki kitu kimetokea, leo hii kimetokea. Wengi sana niliwapa hii airdrop waweze kuifanya, kuna wengine wakazembea, wengine wakaifanya, lakini at the end of the day leo ndo siku yenyewe ambayo imefika. Hii ndio ilikuwa listing price, saizi imeshapanda imefika saizi ipo 0.0012. Malengo yetu yalikuwa ni 65 lakini haijafika. Malengo mengine yalikuwa ni 25 lakini nayo hayakufika. Kwa hiyo saizi ipo inacheza kwenye 12, inamaanisha kutoka hapa mpaka kwenda 25 ni kama 2x hivi. Kikubwa ni nini? Kikubwa ni wewe mwenyewe ambaye umepata hii airdrop uangalie utafanya nini. Amount nilokuwa nayo ni hii hapa kama inavyoonekana. Kwa hiyo nitaenda kuibadilisha na huko mtaona jinsi gani ninavyofanya kwenye sell. Haya. Kwa wewe ni mtu wa Binance, kama wewe ni mtu wa Binance, hii ni OKX. OKX tutakuja kuifanya baadaye. Utafungua Binance account yako. Kwa wale wote ambao wasiojua, sawa, unakuja eneo hili hapa. Naelezea vizuri kidogo kidogo ili kila mtu anielewe. Umeona huu mshale? Unakuja hapa chini kwenye hiki sehemu. Hii sehemu hii iliyoandikwa wallet ndio unaingia hapo. Ukiwa sehemu yoyote ile, either ukiwa hapa nani yako ikionekana kama hivyo au ikionekana kama hivi au ikionekana kama hivi au ikionekana kama hivi, unachotakiwa kuja ni hapo chini mkono wa kulia. Ukiona hapo kwenye wallet, and then utakuja hapa juu. Hapa juu kuna hizi sehemu overview, spot, funding and na hiyo. Wewe utakuja hapa kwenye spot, utakliki. Ukikliki eneo litakuja litaonekana kama hivi. Sawa, eh? Kutakuwa na hela zako hapa juu na hivyo vitu vingine kama hivi vinavyoonekana. Na hisi tunaelewana. Haya. Kwa hiyo utakuja kwenye hii sehemu hapa. Sawa, eh? Utabonyeza hapo. Ukishabonyeza hivi, ngoja muda si mrefu itakaa vizuri. Yes, utabonyeza hivyo and then utaandika Dogs. Hii hapo imekuja. Kwa hapa inaonyesha Dogs ipo kwenye launch pool. Kwa hiyo ukibonyeza hapo utakuja kuona price za Dogs zako. Na hisi tumeelewana. Hii ni hawa watu wa launch pool, lakini nilikuwa nakuonyesha hivyo ili ujue. Kwa hiyo utakuja kuona na utajua hapa una Dogs zako ngapi. Baada ya hapo hizi sehemu za chini utatoka, kwa sababu tuliingia ya kwanza, utairuka hii ya pili, utairuka hii ya pili, utairuka na utakuja hii ya tatu. Utakliki. Ukiklik itatokea hivi. Hapa juu haitotokea kama hivyo ilivyo, itakuwa ni kitu kingine. Kwa hiyo utakachofanya utabonyeza and then hapa juu utaandika wewe unataka Dogs. Dogs pair zake zipo nne. Kuna USDT, FDUSD, BNB pamoja na TRI. Unachotakiwa kufanya ni kuingia kwenye USDT moja kwa moja. Ukiingia kwenye USDT moja kwa moja itaonyesha hivi. Itakuwa kwenye buy. Wewe tutatoka kwenye buy, sisi tunaingia kwenye sell. Kwa hiyo utabonyeza hapa kwenye sell. Ukishabonyeza hapo kwenye sell itaonekana kama hivyo unavyoonekana. Hapa kutakuwa na amount ya Dogs zako na hapa inaonyesha market price ambayo mimi nimeweka, lakini wewe kwako haitakuwa market, kwako itakuwa ni limit, itakuwa hivi. Kwa hiyo kama ni limit, wewe utabadilisha, utakuja kuweka market kama unataka kuuza kwa wakati huo, and then utaweka amount ya Dogs zako kama ni 2000, kama hiyo 3000, 4000, zozote zile. Na hisi tunaelewana. Okay. Ukishamaliza kama utaweka hapo, haya, kama unataka asilimia utaweka 10% labda au 20 au 50 au 100, wewe mwenyewe utaangalia utafanyaje. Na hisi tumeelewana. Haya. Au unaweza ukaweka mpaka mwisho zote, au unaweza ukaziandika. Kwa hiyo ukitumia hiki kidude hauwezi kuandika. Na hisi tunaelewana. Kwa baada ya hapo utabonyeza sell na hizo Dogs zako utakuwa umeziuza. Lakini Kama wewe unasubiria bei, mfano kama mimi niliweka limit order. Kwa mfano labda mimi nasema bwana, mimi limit order yangu nataka niuze kwa dola 25, nitaiweka hivi. Nitaweka amount yake ni ngapi and then nitasell. Kwa kuwa sina dog hapo, kwa sababu dog zote nimeziuza, inaonekana haina kitu, lakini itanionyesha order imekuwa created. Hiyo order itakuja kuonekana hapa. Maana ukiangalia hapa open order, holding pamoja na spot grid, lakini umeona eh? Nice, tumeelewana. Kwa hiyo huo ndio utaratibu, na ukishamaliza kuuza kinachotokea utakuja tena hapa kwenye wallet, utakuja kwenye wallet utaziona dogs, utaona dogs zako wala hivi, maana hizi ni dogs. Utaona pesa yako kama hii hapa ambayo mimi nimeshaiuza imeingia. Nice, tunaelewana mpaka hapo? Nice, tumeelewana baada ya hapo. Wewe ambaye unataka kuuza, hebu nenda kwenye video nyingine nitakuwekea hapa chini, nitakuwekea hapa chini hiyo video inaonyesha jinsi gani una uwezo wa kuuza. Au kama kwa haraka haraka ukishauza hapo, unachotakiwa kufanya utaingia hapa home, kabla ya hapo, kabla ya kuingia home, hizi docs zako, hizi USDT zako utazitoa, utazitransfer kwenda kwenye funding. Hii funding ndio unao uwezo kwenda kuuza. Sawa? Kwa utaingia hapa utatransfer. Na hisi tumeelewana. USDT zako hizi hapa. Kwa utatransfer. Kwa utasema transfer. Unatoa hii ilikuwa ni hapana. Hapa ukiona kama imekaa hivi unabadilisha hapa. Inatakiwa itoke kwenye spot wallet iende kwenye funding ili iweze kuuza. Kwa hiyo nitabadilisha hapa. Nitaweka maximum na nitaenda kuziuza. Na hisi tunaelewana. Au wewe mwenyewe utaandika idadi gani ambayo unataka kuuza. Kwa mfano, mimi naweza nikasema labda bwana nataka niuze dola 45. Contact transfer, nitakufanya confirmation. Okay. Nitatoka hapo nitaingia hapa, hii sehemu nilishaieleza. Nikitoka hapo nitaingia hapa. Nikibonyeza hapo huku juu kutaonekana kama hivyo. Kwangu mimi peer to peer inaonekana hii hapa. Na hisi tunaiona wote. Lakini kwa wengine inaweza isionekane. Kwa hiyo kama wewe haijaonekana utaandika kwenye kusearch huku, utaandika P2P. Maana yake nitabonyeza hapo, nitaandika P2P. Na hisi tunaelewana. Nitaingia kwenye function. Ikija kwa wewe ambaye haujawahi kutumia hii, hapa juu, hapa juu haitokuwa TZS, inaweza ikawa Kenyan shillings, inaweza ikawa kitu chochote kile au Uganda shillings. Wewe angalia uko wapi. Kama upo Uganda utaweka price ya UG, Kenya itakuwa KES, kama Tanzania ndio hiyo, kama Rwanda, Burundi, Zambia, Malawi, sehemu yote utaweka price kulingana na wewe uko wapi na unaweza kufanya transaction wapi. Kwa hiyo utabonyeza hapo and then utaibadilisha TZ shillings au labda Kenyan shillings KES. Unabonyeza KES, umeona I understand, zitakuja na au manani wa Kenya. Umeona hii matrader wa Kenya. Lakini si ni Tanzania, kwa utabadilisha, utaandika TZS, itabadilika hapa kote na itakuwa TZ. Wewe unataka kuuza, hautaki kununua. Sawa? Kwa hiyo wewe hautonunua, wewe utaenda kuuza. Utabonyeza kwenye kuuza. Tunaangalia nani yetu bora, lakini nilishawazungumza watu wengi sana. Ukiachana tu na kuangalia hivyo vitu bora ambavyo vipo kwenye video, ninataka muende kuangalia ili muweze kuona. Utaangalia bei, utaangalia na idadi, huyu mtu anayetaka ni ngapi. Umeona yeye anahitaji 938. Utaangalia bei, utaangalia na idadi, utaangalia na anaanza kuuza kuanzia wapi mpaka wapi. Nenda kwa mama usije. Nenda kwa mama usije. Nice, tunaelewana. Nice, tunaelewana guys. Haya. Kwa hiyo mpaka hapa wewe utaangalia. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi nitaangalia mtu wangu wa kumuuzia ni nani. Mimi sitaki kumuuzia mtu wa Vodacom, sitaki wa nani, nataka Tigo. Kwa hiyo unaona unatafuta utafuta. Lakini utaona kutoka huku juu 2828 Tigo ambaye yupo huku chini au hapa Wana 2000, lakini pia anataka 14 tu. Nice, tunaelewana. Huyu yeye anataka 12. Kwa hiyo utaangalia na idadi ambazo unazihitaji. Huyu hapa ana Tigo Pesa, Mr. Crypto J Apollo anahitaji 184. Lakini angalia sasa, anahitaji 184 lakini ana 15 mpaka 36,000. Kwa hiyo manake bado huyu nayo hana. Angalau huyu kidogo yeye anahitaji 500 mabala, ambaye ni amekuwa nani verified, anahitaji yeye limit yake ni 6,000, anauza kuanzia 6,000 mpaka milioni moja na 1,500,000, anahitaji 542. Kwa hiyo yupo kwenye Tigo, naweza kumuuzia huyu. Kwa mimi nitaenda kumuuzia yeye. Utaangalia mimi kwangu kabla wewe hujaingia itakuomba hapa itakuomba uchague nani yako, kwa utaingiza nani yako ya Tigo Pesa au M-Pesa. Mimi Tigo Pesa imeshajichagua moja kwa moja, au Till Time na nini kingine. Ukihitaji mawasiliano naye utaingia kwenye sehemu ya chatting, utachati naye. Next, tunaelewana. Haya, hapa kuna amount ya quantity. Je, niweke kiasi gani? Niweke ngapi? Naweza nikaweka all au naweza nikaweka nusu, nikaweka labda 25, au naweza nikaweka zote 45 ambayo itakuja 100,000, 126,000. Yoyote ile ambayo mimi nataka niiweke nitaiweka. Next, tunaelewana. Kwa naweza nikabonyeza all. Tukija hapa huku kuna crypto and then kuna buy fiat. Unao uwezo wa kuweka yoyote ile na inakubalika. Na hii nishaielezea. Kwa hiyo wewe hapo utabonyeza crypto moja kwa moja, haina shida. Utaweka crypto zako hizo, bei yako itakuwa ni hiyo hapo, price yako, nita place order. Kwa hiyo una uwezo wa kuingia na kuanza kuchati naye. Utasoma maelezo yake, kama kuna shida yoyote utampigia kwenye namba hii. Nice, tunaelewana mpaka hapo. Kwa hiyo hapa tunasubiria nani yetu ifike, muda wetu ufike. Huyu anasema atalipia ndani ya dakika 44. Kwa hiyo kama anachelewa utachukua simu utampigia. Nice, tunaelewana. Utachukua simu utampigia. Ukiona anachelewa sana unampigia. Okay, you have ongoing order, hamina order, okay. Haya, kwa wewe mwingine wowote ule, kama kuna tatizo lolote ambalo litakuja, unawasiliana na huyo mtu ambaye umefanya naye hizo biashara. Na hisi tunaelewana. Sawa eh? Kuna huyu jamaa hapa alikuwa nazo 184, ana 100% uptime, only 15 minutes. Huyu dakika 45 nyingi sana. 15 minutes. Ngoja tumpe dakika 15, asipo respond tutanini. Manake nataka nifanye, okay? Nataka nifanye haraka haraka ili mradi tuweze kukamilisha mambo yetu. Okay, naweza nikachati naye. Nitamwambia kuna oda yako. Kidogo kinazingua. Akiona message ataijibu. Kwa hiyo tunasubiri 126,000 yetu. Kwa wale wote ambao walikuwa hawaamini, hela ndio hiyo hapo tumeielezea kwenye video hii ya nani, ya Binance. Kwa hiyo nikishamaliza hapa nitakuja kuelezea kuhusiana na video ya OKX kwa wale watu ambao wali nani kule OKX. Haya, kwa hiyo tunaweza tukarudi nyuma. Kwa natamani Tufanye hiyo haraka haraka, huyu jamaa aweze kulipia haraka hapo ili tuweze kuendelea. Kama mnaangalia vizuri guys, hii price inazidi kuongezeka. Kwa wale ambao wanaangalia price, hii price inazidi kufanya nini? Kuongezeka. Kumbuka ilianza na 0.0010. Saizi imeshafika 1242. Kwa hiyo kila muda unavyozidi kuongezeka price yake nayo inaongezeka. Haya. Kwa hiyo kama inavyoonekana hapo tunaziuza USDT zetu. Kwa hiyo mwenyewe utaangalia kitu gani ambacho kwa. Haya sasa. Kwa wale watu wote ambao walikuwa wame please release crypto, okay, tayari amesha nani, hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nakitaka, nataka hela mpaka iingie ndo na release. Kwa hiyo guys, hapa nafanya live kabisa, mnaona kile kitu ambacho ninakifanya. Hii ni airdrop ya Dogs. Tumepata airdrop zetu na tumeshauza, na hapa tunauza kwa watu wa kawaida ili muone hiyo ndo hela ambayo imepatikana 126,000 ya bure kabisa. Nilichofanya mimi tu ni kuingia na nikapewa hizo coin zangu. Kwa wale wengine wote ambao wanataka kujifunza kuhusiana na mambo ya crypto, kutaka hizi airdrop zingine, kuna contact zangu hapo chini. Najua kabisa okay, nimepokea 126,000 kama ilivyoingia hapo juu inavyoonekana, watu wote mnaona. Mimi ninachofanya nakuja hapa chini kwenye receive payment, nitabonyeza payment received. Angalia kwa makini. Hii eneo ya kwanza imesema I have not. Eneo la pili imesema I have. Kwa hiyo mimi nitakachobonyeza, nitabonyeza huku nimeshapokea ya pili. I have verified that the payment of Tanzania hiyo nimeipata kutoka kwa hiyo nita release. Wewe utakuwa na password na nini, utaziweka password zako zote. Mimi natumia fingerprint. Hapa bonyeza hivyo, ngoma ishaenda, boom, nimeshamaliza kazi yangu. Kwa hiyo pesa kama hivyo imeshaingia kwenye mfuko wangu, kwenye wallet yangu. Usirelease pesa kabla haujapata hela yako. Usirelease crypto kabla haujapata hela yako. Na hisi tunaelewana guys. Hapa zoezi letu linaishia hapa, linakuja zoezi la kutoa, la kwenda kuuza zile coin zile ambazo zipo kwenye OKX. Hapa tunakuwa tumeshamaliza. Kwa hiyo karibuni sana kwa wale wote wanaohitaji kujifunza hizi hela guys, tumepata za bure kabisa, tumepewa. Usione hivi kuna watu wana hela nyingi sana, wengine wamepiga mpaka milioni 200, wengine wamepiga milioni 80, milioni 60. Sisi hatukubahatika kupata hizo hela nyingi, lakini tumepata hiki ambacho tumekipata kwa sasa hivi. Zoezi letu linaishia hapa. Watu wote ambao wamepata huu mchongo, have a good day. Kweni poa sana. Mimi nafurahi kuona kama mmeshafanikiwa na haya mambo kama hivyo yanavyoenda. Have a nice day guys.